Kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wakazi katika maeneo mbalimbali mjini Njombe, ambapo wengi wao wameonekana kumtupia lawama mkulima wa zao hilo ambalo mwaka huu limeonyesha kupanda thamani, na wakiomba wakulima kupunguza bei ya nyanya masokoni.
Nyanya sasa hivi imepanda bei kwa sababu ukiangalia hata mkulima mwenyewe miundombinu haimruhusu, hata hali ya uchumi yenyewe bado inakuwa ni shida. Kwa lazima vitu vipande bei.
Nyanya ipo juu sana na wateja wenyewe ndio hivyo tena, debe 25,000 unaenda unajumua, afu unauza nyanya zenyewe mara zioze zifanyeje, kwa hiyo hasara tu. Sijui kulingana na nani na hali ya hewa, sijui mvua, sijui ndio imechangia kupanda bei nyanya. Nyanya moja inauzwa shilingi 100, afu nyingine 3,500.
Baadhi yao wanasema hivi sasa wanalazimika kutumia nyanya moja kwa mlo mmoja.
Tunatumia nyanya moja. Baada ya hapo sasa tumeamua kujiongeza kutumia hata viungo aina nyingine, kwa mfano kama karanga. Sana tunaomba serikali kama serikali itusaidie ni namna gani ambavyo wananchi tutaweza kupata mahitaji mazuri kwa bei nafuu, kama ikiwepo nyanya, maana imetikisa sana tofauti hata na miaka mingine.
Nimewatafuta wakulima wa zao lenyewe la nyanya mkoani hapa. Lengo ni kutaka kufahamu nini sababu ya kupanda bei kwa zao la nyanya hivi sasa.
Mkulima anatumia gharama kubwa sana mpaka nyanya ikafika mahali hapa. Tukianza anatumia gharama kubwa sana kwenye dawa. Dawa lisipowaka jua, yani likiwaka jua kidogo, anavyoenda kupiga dawa, mara mvua imetua. Ile mvua ikishatua inapukuta dawa. Ikishapukuta dawa tena inabidi apige mara ya pili. Tena anapopiga unaweza kuona anapiga tena hapo hapo, wakati jua limewaka kidogo, tena mvua inakuja inapukuta. Ikishapukuta mkulima anakata tamaa. Akishakata tamaa, kwa mkulima maskini nyanya yake inakuwa inaoza. Ikinyesha mvua kubwa sana inachukua nyanya pamoja na shina lake. Ikishachukua nyanya pamoja na shina lake, mkulima anakosa kipato cha nani kuvuna ile nyanya yake. Inakuwa nyanya anavuna mtu mmoja mmoja, ndio nyanya inakuwa inaenda juu sana.
Kupanda bei ya zao la nyanya si tu mkoani Njombe bali hata baadhi ya maeneo mengine kote nchini, ambapo taarifa zinaendelea kueleza kuwa uwepo wa mvua nyingi ndiyo sababu ya zao hilo kuharibika likiwa shambani na kusababisha kupungua kwa zao hilo huko masokoni na hivyo kupelekea bei kupanda. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.